Semaji, kwanza hongera, na tuna bahati na Mungu ana bahati mbaya na sisi tuna bahati nzuri na wao. Kila wakija hapa hawachomoki. Lakini pia hongera kwa kile ambacho ulikizungumza juzi kwenye press, tunaona matunda leo uwanja at least.
Yeah. Kwanza niweke vizuri Namungo, msimu uliopita labda walikuwa wakikutana na timu za Singida ndio walikuwa wana bahati mbaya. Lakini safari hii na sisi kwamba sisi tuna bahati, sisi tuna uwezo mkubwa sana. Ni quality ndio imeamua matokeo ya leo. Unaona mechi ambavyo imechezwa ni quality ya timu yetu, ni quality ya wachezaji wetu wamepambana kuiheshimisha nembo ya Singida Black Stars, tumepata matokeo mazuri. Inshallah tunaenda kukutana na wengine huko, tutajua muda ukifika. Lakini kwa leo hii ni celebration ya kibabe. Mechi ya leo ilikuwa ngumu sana ndugu zangu. Kwa siasa za mpira wa Tanzania ilikuwa ni mechi ngumu sana. Sisi tunaelewa, hatuwezi kusema kila kitu, lakini tumeweza kupata matokeo ya ushindi na alama zote tatu. Kwa leo kama tumewafunga watu na mashoga zao. Yaani leo tumefunga timu mbili hapa. Hiyo ni kodi, kama umeenda Cuba utanielewa. So tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu. Lakini kuhusu mashabiki leo bwana, mashabiki wamenisurprise. Na naona kama wamekuja kunisuta hivi. Niliwaambia kama mimi nawasingizia, prove me wrong. Tukutane kwenye mechi ya Namungo. Wamekuja kwa wingi na tena sio tu kuja, wakaamua kunionyesha kwamba Masanza sisi tunaweza kuja tukajaza katika uwanja. Wamekuja kujaza VIP zote. Yaani sio kinyonge. Yaani lile buku lile la mzunguko akasema hatuna habari nalo, tunalipa VIP hapa, wamekaa VIP kote kumejaa, na wengine waliobaki ndio wakaenda kwenye majukwaa ya mzunguko. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wetu kipekee kabisa. Haya ndio mambo sisi ambayo tunayataka. Yaani haya mambo ya kuja uwanjani kuisupport timu. Umeona hata kelele zile zimesaidia wachezaji kuja kupata morale ya kushinda. Yaani kwa ushindi wa leo wa Namungo ambao tumeupata dhidi ya Namungo, sisi kama timu ushindi huu tunautoa zawadi kwa mashabiki wetu waliokuja uwanjani. Yaani hii ni zawadi yao, huu ni ushindi wao. Tunawapongeza sana, lakini shughuli haijaisha. Jumaa ngapi? Tarehe 25 tunarudi tena hapa kuminyana na Fountain Gate. Hili nitoe neno kwa mashabiki wetu. Fountain Gate wanajifanya wanamizuka sana. Wanajifanya wanamshawasha sana. Kiufundi Namungo alikuwa bora. Mimi naona ni bora, ni timu bora kuliko Fountain Gate, lakini Fountain Gate ina hamasa kubwa sana sasa hivi. Tunajua mipango yao, tunafahamu watakuja kwa wingi hapa na makosta ya kukodi. Kwa hiyo shabiki yote ambaye yuko Singida au anaipenda timu yake, hiyo mechi itakuwa kuna mashindano mawili. Kuna uwanjani hapa CCM Liti, Black Stars tunapambana na Fountain Gate, lakini kutakuwa kuna ushindani wa majukwaani. Mashabiki wa kule Tanzanite kwa raha najua watakuja kwa wingi hapa. Sasa wasinifedheheshe, wasifedheheshe. Timu yao ni nzuri, timu inaongoza ligi, timu inaupiga mwingi. Waje tuwafunge kote kote, tuwafunge uwanjani na tuwafunge majukwaani.
Fountain Gate ni kama dabi kwenu na Singida Black Stars. Unaizungumziaje hiyo dabi?
Haiwezi kuwa dabi.
Ni watoto wenu.
Imetokea tu tumekuwa majirani. Hii ni timu, ni mechi ya majirani, lakini haiwezi kuwa dabi. Dabi ni vitu vingi. Dabi ni quality, dabi ni historia. Kwa hiyo haiwezi kuwa dabi, lakini tunawaheshimu, tunajua sasa hivi wana wachezaji. Sasa inakuwaje dabi wakati tuna wachezaji wetu wengi wa mkopo wako pale? Yaani ile timu sisi ni kama tumeijenga pia kwa kuwapatia wachezaji wazuri. Edgar William ni mchezaji wetu. Mwalimu anayekiwasha kweli kweli sasa hivi, Suleiman Mwalimu ni mchezaji wetu. Na hawa ndio wachezaji ambao wanategemewa na Fountain Gate. Inakuwaje dabi? Kwa hiyo tunawaheshimu, tunajua watakuja kukamia, watakuja kucheza mechi kwa mzuka mkubwa, watataka kuja kujifurukuta hapa, na sisi tunataka waje hivyo. Yaani wewe uje umkamie Keyekeh, uje umkamie Bada, umkamie Rupia hapa. Watakachokiona watakutana nacho. Lakini kikubwa tunawakaribisha sana Fountain Gate. Nimeambiwa kesho wanaingia hapa mapema. Tunawakaribisha na tunawatamani kweli kweli Fountain Gate. Tunataka tuwafundishe utofauti kati ya wao na sisi. Sisi kushinda mechi zetu hizi hatubahatishi. Mpaka sasa Singida Black Stars tumeshinda mechi, hatujapoteza mechi hata moja. Bahati mbaya tu tulitoa sare na JKT hapa, lakini hatujapoteza mechi hata moja. Maana yake ni nini? Maana yake tuna quality nzuri ya kushindana, na msimu huu tumesema inawezekana.
Semaji, table iko upande wenu. Mechi 7, ushindi mechi 6, sare mechi 1. Ni matokeo ambayo yako upande wenu mpaka sasa hivi kwenye msimamo. Anayewafuatia ametoka kushinda jana naye miongoni mwa mechi ngumu kwa upande wake Yanga Sports Club katika nafasi ya pili. Baada ya Fountain Gate, manake inayofuata ni dhidi ya Yanga.
Yes.
Target yenu msimu huu kama Singida Black Star ni ipi? Manake baada ya masaa kadhaa bado una post ile table.
Mimi ile msimamo wa ligi mpaka naanza kufanana nao. Kwa sababu kila siku mechi zikishachezwa jioni nakuwa na ka section kangu kwa kupromote ule msimamo wa ligi. Na mechi ya Yanga kipekee kabisa, hii ni mechi ngumu sana ndugu zangu, si mechi nyepesi. Ni bingwa mtetezi, ni timu yenye ubora, lakini kuna dhana ambayo imejengeka kuhusiana na Yanga na Singida. Nani tena huyo?
Kaka, tuendelee. Haya. Mechi na Yanga haitakuwa nyepesi. Tunafahamu kuna dhana imejengeka tayari, kuna watu wana majibu yao kabla hata tujacheza hiyo mechi. Tusimalize maneno. Mechi zinachezwa uwanjani. Si tunacheza uwanjani, tunaenda kucheza Zanzibar, New Amaan. Insha Allah. Tusiongee maneno mengi, hiyo mechi itafika tarehe 30 mwezi huu huu wa 10. Insha Allah, insha Allah. Ndugu zangu, haya maneno myasikilize kwa umakini. Tunacheza Amani na Yanga tarehe 30. Basi.
Asante sana.